Naye akawa ananiambia, mheshimiwa, unajua mimi kuna watu wanakuwa wananipigia simu sasa, kamshahara kangu kenyewe kadogo aka, nimetoa 2000, nimetoa 5000, mpaka najikuta sasa nimeishiwa kabisa. Nikamwambia basi hata mimi kwa sababu napata hizo nani, nimekuwa nikipata hizo simu na maombi kama hayo, uzuri niko kwenye utaratibu kwamba angalau niandae chochote, si kikubwa sana, lakini naamini kwamba angalau mtu kitakusogeza. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu, ametutia moyo, ametutia nguvu, lakini tunamshukuru Mungu ambaye pia ametusaidia na gonjwa hili kwa kweli halijawa kama vile ambavyo ilikuwa imetarajiwa. Kwa hiyo naamini kwamba hiki kidogo ambacho nimekuja nacho leo kitakusaidia sasa unaanza kutoka kuendelea na zile shughuli zako za hapa na pale. Ndugu mkurugenzi, nimekuja na kilo 610 na ngapi sijui za mchele, kilo kama 300, mafuta lita 5 5, hivyo vidumu 15, maharage kilo, lakini kuna sabuni za kuogea, kuna carton kama za kufulia, miche kama 100 tena, kuna sukari carton kama 2, sio kama carton, chumvi. Mnunuzi alichanganya madesa chumvi, kuna kitu ambacho najua hapa atakuwa amekichanganya. Ziona ziko carton karibia kama 8 au 20 ziko hapa kwenye ule mfuko wa kule chini, sijajua sijui ni kitu gani. Ni zaidi ya 2,500,000. Kwa hiyo ninaamini kupitia hiki angalau basi utaweza kusogeza siku mbili tatu, ukipata unga, ukipata na sabuni unatulia, unakuwa unaendelea na vitu vingine. Kama kodi ilikuwa inasumbua, kodi ni 40,000, 30,000, basi angalau kidogo itakusukuma ili sasa uhangaike na vitu vingine. Kikubwa ni kidogo, lakini naamini kwamba kitasogeza. Tano inao mambo mengi ambayo imekwisha kuyafanya kwa kundi la watu wenye ulemavu na itaendelea kufanya. Nimekuwa nikizungumza kwa wale ambao wanafuatilia vipindi vya hiyo kwa mtu yoyote, unajua hiyo ni biashara. Sasa biashara usipotafuta msimamizi mzuri, kwa hata sisi wengine ndio. Hiyo ni kwa mtu yoyote. Kwa hiyo wakati unapoplani biashara, unapoplani kufanya kitu fulani, kama sio msimamizi wewe mwenyewe, lakini uhakikishe kwamba unayemtafuta kusimamia biashara yako awe ni mtu ambaye kweli umemshiba na yeye amekushiba na anakuonea hata na huruma. Kwa sababu fikiria kama ni mtu mwenye ulemavu, umepata mkopo, umepata nani bodaboda, alafu bado mtu tena anakufanyia vitu vya ajabu. Kwa mtu anakuwa hana huruma. Kwanza ni mkopo, alafu lakini na wewe ni mtu mwenye ulemavu. Sasa unajua mwingine akishaona hivyo naye anaona ndo mahali pakula hapo hapo. Sababu kibao leo bodaboda mbovu, leo sio nimepata na shida, sijafanya biashara, kitu ambacho kwa tujitahidi kuangalia watu ambao wanatusaidia hizo biashara zetu ili tusiwe tunaingia kwenye matatizo. Maana sasa kwenye mkopo mtu anakuwa hakuelewi, yeye anachotaka ni marejesho yake. Si ndio? Kwa hiyo rai yangu pia hata kwa wamama ambao mna watoto wenye ulemavu, kuna ile mikopo ya kina mama ile 4%, kwa sababu kwa umri kama huu anakuwa yeye hawezi, yani ni kuanzia miaka 18 ndiye mtu anayeruhusiwa kupata mkopo. Sasa kwa umri kama huu tunawashauri wale wamama wao na wenyewe wanakuwa kwenye vikundi, lakini wapewe kipaumbele wanapokuwa wanaenda kuhitaji mikopo. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia ndani ya serikali linafanyika. Kulea mtoto mwenye ulemavu najua kuna changamoto. Kwanza niwashukuru mama zangu. Wamama wote wenye watoto wenye ulemavu mimi nawaita ni mama zangu. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuwa hamkuwaficha watoto wenu, lakini hamkuwatupa, mko nao, hamuoni aibu, mnawabeba. Nawashukuru sana. Lakini sasa hawezi kuendelea kukua vizuri kama usipokuwa na kitu cha kujishughulisha nacho. Kwa hiyo ni lazima sasa hizi fursa ambazo zinatolewa ndani ya serikali muweze na nyinyi kuzichangamkia ili sasa muweze kupata kipato cha kuweza kuwalea watoto wenu. Lakini pia kuna mafuta ya watu wenye ualbino yanatolewa. Tasi mnapata naamini.
Hilo sasa hivi limekuwa changamoto, yakifika huwa yanaishia tu juu juu, ni mpaka sasa yaani huko huko tu yanakofikia, sababu yaje yakufikie wewe huku mlengwa mpaka upewe taarifa bana, tumesikia kwamba kuna mafuta yamefika.
Juu kwa nani?
Nasema nimesikia, ila tuende tukayachukue. Ukienda kule makao makuu unasikia ya TAS, unasikia mafuta
Makao makuu ya nani? Ya tasi. Haya mafuta yapo yanakuwa kwenye halmashauri.
halmashauri.
Ndio yanakuwa yako hapo.
Basi halmashauri nayo pia haijapokea mafuta.
Lakini kinachofanyika pia yanapelekwa kwenye mahospitali. Kwa mfano kama Dodoma huwa wanapeleka kwenye mahospitali. Kwa hiyo watu wenye ualbino wanaenda wanayafuata.
Lakini pia tulikuwa tumetoa mapendekezo kwamba hata kwenye, kama inawezekana kwenye vituo vya afya, ili sasa yani kwamba iwe inajulikana kwamba watu hawa wako sehemu fulani, kwa mafuta yanapelekwa pale, inakuwa inawarahisishia ile kuto kumove kwenda umbali mrefu.
Sasa hivi hiyo bado.
Fuata kwenye halmashauri yako, ulizia pale kwenye halmashauri.
Kuna dokta mmoja tu Mwananyamala alijitolea tu kuchukua rosheni, akawa kila baada ya miezi miwili anatuletea. Sasa hivi yeye mwenyewe amekata tamaa kwa sababu anaona anatumia gharama zake nyingi.
Alikuwa anachukua huko huko?
Alikuwa anatumia kuchukua
Kilimanjaro. Okay.
Akileta hapa ndo anatuita, tunaenda kuchukua. Sasa amesema kwamba sasa hivi hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu hana support yoyote na alikuwa anatumia gharama zake. Karibia sasa hivi.
Ngoja kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam, ngoja nilifuatilie kwamba utaratibu ukoje, upatikanaji wa option, kwamba wanatumia njia hii ili kuzifikisha kwenu. Nitalifuatilia na lenyewe. Sababu serikali yake hakika imeonyesha, sio ushirikiano, imeonyesha kulitambua kundi la watu wenye ulemavu kwa vitendo, sio kwa maneno bali ni kwa vitendo. Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa asilimia sasa ni 100% katika kila maeneo. Kwa sababu tuliahidi mambo mengi, makundi mbalimbali, maji, umeme, miundombinu, tumefufua shirika la ndege. Si mnaona ndugu zangu? Sifanyi kampeni lakini si mnaona? Sifanyi kampeni ila tunaona, si ndio? Huu ni msemo ambao upo, mwenye macho haambiwi tazama. Kwa ni vitu ambavyo vipo vinaonekana. Mimi niombe tu kwamba na nyinyi sasa tukiwa sisi watu wenye ulemavu ambao tunaona yale ambayo yametendeka, tuendelee kuyasema mahali mbalimbali ambapo tunakuwa tunapita. Lakini swala la kukomesha madawa ya kulevya, tulikuwa tuna watu wengi wanatukaba huko barabarani, lakini hata kwenye majumba yetu mtoto wako anageuka tu ghafla, mtoto ambaye ulimzaa ukamsomesha, saa nyingine ukamtunza kwa uchungu sana, ukajinyima, lakini mwisho wa siku mtoto anafikisha miaka 18, 17 anaharibika kabisa. Juzi hapa kuna dada mmoja, yeye mtoto wake sasa alikuwa ameshaharibikiwa tayari. Ananipigia simu anasema zile tabia alikuwa hajaacha, ingaje alikuwa hapati madawa, lakini sasa aliendelea kwa sababu alikuwa ameshazoea kudokoa. Ananiambia Ikupa, mwanangu amekufa, wananchi wenye hasira kali wamefanya nini? Kuua, lakini chanzo chake alianzia huko kwenye madawa kulevya na zile tabia akashindwa kuziacha. Unaona? Kwa hiyo tunaposema kwamba Mheshimiwa Rais wetu, serikali ya awamu ya 5 imefanya kweli. Unajiona kama hujaguswa, lakini sio kweli kwamba hakuna Mtanzania ambaye hajaguswa kwa namna moja ama nyingine. Unapita juu ya daraja tayari umeshaguswa. Unachota maji wewe tayari umeshaguswa. Huone umeenda hospitali tayari wewe umeshaguswa. Huoni mtu anayetumia madawa barabarani tayari na wewe umeshaguswa. Kwa hiyo hakuna ambaye hajaguswa. Sio kweli. Kina mama hapa vituo vya afya, watu wanaenda mahospitalini sasa hivi, hospitali zimeboreshwa. Kuna hospitali moja mimi nilienda mpaka nikasema aisee, sina cha kusema zaidi ya kusema tu serikali ya awamu ya 5, rais wetu Mungu ambariki. Ilikuwa ni hospitali ambayo huwezi kwenda, lakini sasa hivi ni hospitali ambayo ni kimbilio, imekuwa safi, imekuwa nzuri. Mashine zile za, yani zile mashine sasa za kupima pima zile, mimi sio mtaalamu wa afya, lakini ziko pale. Wakina mama wanatoka na watoto wanajifungua, upasuaji unafanyika kila mahali sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu, tuendelee kuisemea vizuri, tuendelee kumwombea pia Mheshimiwa Rais wetu. Maneno ni mengi, maneno hayaishi, labda nimkaribishe kama mtu yeyote analo la kusema.
Maarufu kama Zungu la Dar. Ningependa kushukuru serikali yetu hii ya Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Rais, ameweza. Kiukweli kila hatua ameweza, kila sekta ameweza. Anayesema hajaweza huyo ni mwanasiasa, anahitaji pia na yeye ajiongeze kutoka kule aliko na yeye aonekane, lakini kiukweli inabidi tumpongeze na tumpe shukrani za kipekee kwa kila kundi na kila hatua, kwa sababu watu wenye ulemavu tulisahaulika, lakini yeye katurejesha tukaonekana na sisi watu katika watu. Lakini pia jambo lingine, sisi watu wenye ulemavu tuna changamoto kubwa sana. Watu wenye uhitaji maalum tuna changamoto kubwa sana. Mtu yoyote mwenye ulemavu katika harakati zake za kupambana anapitia changamoto kubwa ambazo anaweza wakati mwingine, wakati mwingine pia hawezi. Nije kwenye pointi, kutokana na ugonjwa wa corona,
Sasa hivi daradara au usafiri wa umma umekuwa mwendo wa level city, lakini sasa katika hii level city gari ikipakia Makumbusho kama inaenda Kijitonyama au inaenda Mbezi, ikipakia level city basi ujue inapita tu, na kama anashuka mtu mmoja anapanda mtu mmoja. Lakini sasa kwa sisi watu wenye uhitaji au watu wenye ulemavu tuna changamoto kubwa sana katika huu usafiri. Usafiri huu tulikuwa tunakuomba mheshimiwa ufikishe taarifa, ulizungumzie ili tusaidiwe kwa namna moja ama nyingine. Kama sasa hivi watu wenye uhitaji hapa tukienda kwenye daradara level city ikishajaa, na wengine hatuna mabavu ya kusema kwamba tunagombania usafiri, wengine kama hivi unavyoona tunatambaa, hawana ule uwezo wa kusema kwamba mwisho wa siku tunagombania tukapata siti. Hamna, likishajaa gari linaondoka. Tunakuomba kwa niaba ya watu wote wenye ulemavu Tanzania mzima, level city ikishatimia pap, basi achaguliwe hata kwenye kituo kuna mlemavu hata mmoja au wawili, basi tunawaomba tuwaombee kipaumbele, wapate hata nafasi ya kusimama tu pale ndani. Tutasimama tu, tuko lazima kusimama ili mradi tufike, kwa sababu sasa hivi kwenye kituo unakuta mpaka saa 6 watu wako hivi, na kila gari ikija watu wanakuwa wakugombania wenye mabavu. Sasa mtu mwenzangu na mimi ambaye hatuoni, mwingine wa kutambaa, wanakanyagwa kiukweli, yani wanakanyagwa, na mwisho wa siku tunashindwa kufika mapema majumbani. Tukishafika tena tunafika saa 6. Haya, mtu yule ambaye hana hata ile kusema anachukua bodaboda, inabidi tena atambaye ajikongoje mpaka nyumbani. Bado pia ni changamoto. Nilikuwa naomba kwa niaba ya walemavu wote, gari ikishajaa tu mlizungumzie bwana, kama kuna mlemavu ambaye yupo kituoni bani apakiwe apate nafasi moja ya kusimama. Ni hilo tu tulikuwa naomba kwa niaba ya wenzangu.
Mimi ni mzazi wa mtoto mwenye ulemavu wa akili, anaitwa Ramadhani, yule pale ambaye nimekaa naye. Naishukuru serikali yetu sikivu ya awamu ya 5, na kushukuru wewe kama naibu waziri kwa vitu vingi umetupigania. Vitu vingi ambavyo vimefikia SHIVYAWATA vimetokea mikononi mwako. Na kushukuru kwa wewe peke yako. Ombi langu kwa serikali, kundi letu la watu wenye ulemavu wa akili wana tatizo lile la kukakamaa, walio wengi waga wanaanguka vifafa. Dawa zetu lazima tununue. Tulikuwa tunaomba kwa upande huo kwenye kundi hili serikali itusaidie basi zile dawa tuweze kununua, kwa sababu ni dozi ya kila siku, mtoto anatakiwa ameze dawa zile. Watu tunatofautiana na dawa, kila ukienda unaandikiwa pengine dozi ni kubwa. Kwa mfano Keppra kwenye hospitali za serikali mara nyingi haipatikani. Ukienda kwenye pharmacy inauzwa bei kubwa. Unakaa unafikiria kwamba
Inauzwaje?
kwa pisi 10, pisi moja ni 1400. Sasa kama umeshaandikiwa mpaka ukamfuatilie daktari labda
Ambayo pisi inakuwa na vidonge vingapi?
10,
Na kila siku anameza kidonge kimoja.
inategemea. Mwingine anaandikiwa viwili asubuhi, viwili jioni, kwa maana ndani ya siku 3 vile 10 tena vimeisha. Inawezekana asitumie aina moja ya dawa, ana aina mbili ya dawa na carbamazepine pengine ile inauzwa vidongi 10 kwa shilingi 2000 sasa hivi carbamazepine.
Ipi hiyo?
Inawezekana na dawa mbili anatumia. Sasa ukitaka kujiangalia na korona hii ilivyokuwa watu hawatoki, kwa hiyo unakuta huna dawa ndani, mtoto anazidi kuumwa, pale ndo mtoto anazidi kuumia zaidi. Kwa hiyo kwenye upande huo nilikuwa naomba serikali tusaidie tupate hizo dawa, tuweze kuwasaidia watoto wetu ili waendane na hiyo kasi ya mheshimiwa, kwa sababu kuna wakati anakuwa asiende shule kwa sababu ana hiyo hali.
Akipata zile dawa na kuwa hapati ile hali. Kwa hiyo angalau anakwenda sawa na wenzie, hata kama hatafika kiwango ambacho mimi wewe utafikia, lakini kuna vitu ambavyo atavipata. Mathalan, tulio wengi wenye watoto wenye ulemavu wa akili mara nyingi kishapata zawadi ile ya mtoto, kama kakaangu alivyosema, walio wengi wanaume huwa wanatukimbia. Kwa hiyo unabaki wewe peke yako kumlea. Unashukuru Mungu pale ambapo umempata na hiyo hali, ana uwezo wa kutembea kama wa kwangu. Walio wengi wanakuwa akili, viungo hivyo yani. Kwa hiyo unakuwa na mtihani ambao huwezi kutoka ndani ukauza maandazi, utamwachia nani mtoto wako? Huwezi kumwachia jirani, hata kama una uwezo wa kulipa shilingi 100. Msichana kishakuja, nimeambiwa nimlee huyu mtoto, kwa hiyo anakukimbia. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa zaidi ya wengine. Ilivyokuja hii corona ilikuwa ni janga kubwa, kwa sababu yeye tayari ulemavu uko kwenye akili, anakuwa hajitambui. Anaweza akatoka akakimbia zile sehemu ambazo we hutakiwi kufika kulingana na hili tatizo, yeye anafika kwa sababu hajitambui. Ndio maana ilifika pahali nikaongea na viongozi wangu SHIVYAWATA, jamani, tunaomba basi tuombeeni hata msaada tu wa barakoa angalau tusaidie kuwavisha watoto wetu, ambaye yeye hajitambui yeye kama yeye. Mimi namsemea kama ninavyomsemea mwanangu, kwa sababu nikichanganyika na jumuiya fulani, kama nikienda sehemu kama hii, kuna wakati mwingine huwa tunanyanyapana, kwani wewe mlemavu wa nini nikitaka kuuliza. Sasa kumbe lile tela ambalo mimi ninalo huku nyuma semi trailer, naweza kusema siwezi kulivuta kwa sababu lazima nitumie akili mimi ili mwanangu apate. Bora hata mimi Rama wangu kidogo anaweza kujieleza, na alishaiwakilisha nchi, alishaenda Uturuki mwanariadha kwenye Special Olympic. Kuna mwenzangu pale unamuona tangu ulivyofika yeye anaongea, akinyamaza kalala. Yule ni mlemavu wa akili. Anapokwenda hupajui. Mama yule, imagine yule atatua lini mzigo ili aweze kufanya biashara yake, hata kama na ajira. Nafikiri ni siku mbili atafanya kazi, wiki ya pili hana kazi. Hata huyo mwajiri atamwambia ruhusa hizo ni za nini kila siku. Kwa hiyo ukitaka kuangalia unaweza ukakuta yuko kama vile na bado ana lile tatizo la kukakamaa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama serikali itusaidie upande huo, na sisi angalau tupunguze mzigo ambao tunao. Tutashukuru sana kama serikali itatusikia na ikaweza kutusaidia.
Asante. Nitafuatilia hilo swala la majina hizo dawa unazozisema wewe ili niweze kufuatilia na zile ambazo niliambiwa huwa zinatolewa kwa watu wenye ulemavu ambao wana ugonjwa wa akili. Yeah. Lakini kuna ndugu yangu pale naye alizungumza kuhusiana na mambo ya usafiri, na lenyewe niseme kwamba nimelichukua, ninaenda kulifanyia kazi. Si unajua haya masuala ya watu wenye ulemavu ni mtambuka. Ofisi ya Waziri Mkuu tunaratibu, lakini wako ambao wanaendelea nayo kila mahali kila mahali. Kwa hiyo hii sasa ni sekta ya uchukuzi ambao sasa naenda kulifikisha na kuliwasilisha ili sasa liweze hatua iweze kuchukuliwa. Na si kama labda wewe ndo uende usimame, a. Kipaumbele kitolewe kwamba kila mtu, yani hata kama ni madereva ama ni conductor, awe na yeye anakuwa na ufahamu na uelewa kwamba okay, katika hili group yamkini kuna mtu mwenye ulemavu. Kwa hata kama akisema jamani kuna mtu yote ana ulemavu hapa, pia itakuwa inasaidia kwamba aingie, hata kama watachukua watu wawili, watu watatu, waingie wakae, alafu watu wengine na wenyewe waweze kuingia. Kwa hiyo hilo mimi niseme kwamba nimelichukua na lenyewe naenda kulifanyia kazi.
Kwa majina naitwa Hijra Kitabasi, ni mwanadada asiyeona. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu na kwa uvumilivu wetu wote tuliokaa hapa tunamsubiri Mheshimiwa Naibu Stella Ikupa. Ukweli ni kwamba kuna methali inasema mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo mbivu tutazila. Tunamshukuru sana Mungu na tunamshukuru dada yetu. Ninachotaka kusema kwamba kwa kipindi cha corona kweli tumepata shida sana kwa watu wenye ulemavu. Kwani yani Hatuwezi kukaa ndani bila kutoka nje, tukiwa tunajua kwamba hatuwezi kupata chakula ukikaa ndani, lazima utoke nje ukatafute ili uweze kula. Lakini kwa sasa tunasema tunamshukuru, anatutambua kwamba sisi ni watu wenye mahitaji maalum, tunahitaji msaada na tunahitaji kusaidiwa. Ukweli ni kwamba tuendelee kumwombea Mungu amzidishie kwa kila alichokitoa.
Amina.
Mimi ni Aisha Dachi, ni mkurugenzi wa huduma za redio, lakini leo namwakilisha Dr. Ayubu Rioba Chacha, mkurugenzi mkuu wa TBC, ambaye kwa hakika amekuwa yuko bega kwa bega kuweza kuunga mkono jitihada hizi za kuwafikia watu wenye ulemavu kupitia kipindi cha Wape Nafasi. Basi hiki kipindi kimekuwa kinawagusa wengi, na leo hii tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu, watu wenye ulemavu, anayeshughulikia watu wenye ulemavu, ameweza kuguswa hasa katika kipindi hiki kigumu ambacho janga la korona liliingia duniani kote, lakini Tanzania pia hatukuwa tofauti na wenzetu. Lakini changamoto ilikuwa kwa Watanzania wote, na pengine changamoto iko kwa wananchi wote duniani kote, lakini kwa upande wa watu wenye ulemavu ilikuwa ni changamoto zaidi. Wenyewe wameeleza hapa katika kipindi hiki cha korona ni nini ambacho kimewasibu. Kwa kweli imesikitisha, na hilo ndilo lililomgusa sasa waziri kama mdau mkubwa wa vipindi vyetu, na hasa kipindi cha Wape Nafasi ambacho kinawalenga moja kwa moja watu wenye ulemavu. Yeye ameweza leo kuguswa na kufanya tendo hili la huruma kwa watu wenye ulemavu, kuweza kutoa msaada huu. Kwa hakika hatuna la kusema, TBC tunamshukuru sana. Naamini kabisa Dr. Rioba aliunga mkono hili jambo na akasema kwa hakika waziri tunamshukuru.
Kwa jina naitwa Deogratias Mianga, ni mkazi wa Singida. Nimepata tatizo la miguu toka 2017. Pia nilifanya vipimo, nilikuja huku nikaambiwa kwamba tatizo ni uti wa mgongo unahitajika kutibiwa. Kwa nilivyofanya vipimo, hela zikaniishia. Kakaangu kasema kwamba arudi nyumbani kwa ajili ya kutafuta hela za matibabu. Kwa hiyo nimekaa mpaka sasa hivi mwaka mmoja na nusu bado sijapata matibabu, na yeye bado hajaja, kila siku ananiambia natafuta hela. Kwa hiyo sijapata msaada wowote. Kwa hiyo nami nimefika hapa leo TBC Taifa kwa ajili ya kuomba msaada. Na pia tulikusanyika hapa sisi kama walemavu, tumepata msaada wa vyakula, na pia na mimi nimepata msaada. Mheshimiwa Waziri ameweza kunilipia kodi ya miezi 8 ambapo ni 200,000 Stella Ikupa. Kwa hiyo naomba Watanzania wanayonisikia wazidi kunisaidia, pia nahitaji sana wanisaidie ili nipate hela za matibabu, nitibiwe na mimi nipone.
Tatizo hili limekuanza kipindi gani hasa? Najua umri wako bado ni mdogo. Ulikuanza kipindi gani na ulikuwa na umri gani?
Tatizo limenianza 2017 mwezi wa 4, lilianza kidogo kidogo mpaka mwezi wa 7 2017 ndo nikawa nashindwa kutembea.
Labda ulipata matibabu mengine ya awali mpaka imekuja kuwa leo sugu hivi?
Matibabu sijawahi kupata. Matibabu sijawahi kupata hata siku moja. Kwa hiyo ndo nilipima nikaambiwa tatizo ni operation. Kwa vipimo vyote nimeshamaliza, sasa hivi nilikuwa nasubiria hela kwa ajili ya matibabu.
Na unaishi na nani sasa? Na nani ambaye anakusaidia kwa namna moja ama nyingine kwenye matatizo yako haya ambayo pia yamekusibu?
Naishi na mtoto wa kakangu. Pia watu ambao wananisaidia ni majirani. Chochote kile wanachokipata wananisaidia, tunakula. Na mpaka kufika hapa TBC ni majirani wamenisaidia kunileta hapa. Ndio hivyo.
Unasoma sasa hivi au ni upo tu nyumbani?
Nipo tu nyumbani sisomi.
Msaada gani ambao unauhitaji hasa kwa jinsi ambavyo pia naibu waziri leo ameweza kukuwezesha, na hii ni tu ni awali, amekulipia kodi kama nimemwona pia naibu waziri amekulipia kodi. Ni kwa jinsi ambavyo unaweza kutuelezea kila ambacho pia amekianzisha naibu waziri, ni msaada wa namna gani ambao pia unauhitaji zaidi na zaidi?
Ni msaada ninayohitaji mimi, nahitaji msaada wa pesa kwa ajili ya matibabu yangu, nikatibiwe ili na mimi nipate kuwa mzima kama zamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu ametoa msaada mkubwa sana kwa kunilipia kodi ya miezi 8. Kwa hiyo nashukuru sana Watanzania, naombeni mnisaidie. Kweli nateseka sana, naombeni sana mnisaidie.
Na Vipi kuhusiana na msaada hasa wa kielimu, na vipi unauhitaji zaidi au ni msaada tu ambao unauhitaji pia kwa namna moja ama nyingine ambao umeuzungumzia?
Msaada ninachohitaji mimi ni pesa. Pesa tu za kwenda hospitalini hilo, na pia ninapokaa nahangaika sana, pia chakula ndo kinachonitesa sana, ila namshukuru naibu waziri kunilipia kodi. Kitu ambacho kimebaki ni chakula na pesa za kwenda hospitalini.
Nani alikwambia leo naibu waziri atakuja kuwepo hapa, na ni kwamba umekuja tu na ukaupata huu msaada?
Niliongea na kaka Tuma, kanielekeza, kaniambia njoo leo ili uonane na naibu waziri.
Wito wako sasa kwa Watanzania wanakutizama sasa hivi, ungependa kuzungumza nini labda la mwisho kwa msaada ambao pia unauhitaji?
Nahitaji msaada kwa Watanzania wananitazama, wananisikia, wanisaidie ili nipate matibabu. Kwa yeyote yule ambaye atakaye nitafuta, nitoe namba zangu za simu. Namba zangu za simu ni 07 87 71 92 72. Nirudie tena 07 87 71 92 72.
Na labda kwa jinsi ambavyo umenielezea kwamba unaishi na ndugu yako, lakini haujanipa labda feedback ya wazazi wako, baba yako na mama yako wako sehemu gani labda?
Wazazi wangu wapo Singida. Pia wazazi wangu ni wameshazeeka sana. Baba hawezi kufanya kitu chochote, ana miaka 97 sasa hivi, ila mama kidogo angalau bado ana nguvu nguvu, ndo anayeangalia pale nyumbani. Kwa hiyo wazazi wangu hawana msaada wowote, hawezi kunisaidia. Wamebaki tu kuniangalia. Kwa hiyo nawaomba msaada sana wa Tanzania wanisaidie.
Na ni wewe ni wangapi kwenye familia yako?
Kwa familia tuko watatu.
Hawa ndugu zako wako wapi?
Wapo Singida.
Wana msaada gani labda kwenye matatizo yako ambayo pia yanakusibu?
Kwa ujumla kama nilivyokuambia mwanzoni, kakangu nilikuja naye kanipangisha chumba, kwa hiyo mpaka sasa hivi mwaka mmoja na nusu hajarudi wala hajanitumia hela, nasaidiwa na majirani tu.
Nashukuru sana na pole sana kwa matatizo ambayo yamekusibu.
Asante sana.
Najua matatizo ni mengi, na najua kuna ndugu zako, rafiki zako, jamaa zako ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na wewe katika shida zako ambazo umekuwa ukizipata. Tuelezee kiundani zaidi juu ya ndugu zako, marafiki zako, msaada gani ambao pia wanakupatia?
Kwa ujumla nielezee swala la marafiki zangu, ni wengi ambao wananipigia simu toka nianze kuumwa na toka nije huku. Wengi ambao wananitafuta na wengi ambao wananisaidia. Makuta anakutumia 5,000, 2,000, inakusogeza siku, akutumia 2,000 unakunywa chai, siku inapita. Kwa ujumla marafiki zangu nawashukuru sana wanaonisaidia na watakaoendelea kunisaidia. Nazidi kuomba waendelee kunisaidia, na pia nawaombea kwa Mungu waendelee kutoa msaada. Na pia nawashukuru wote marafiki zangu wa Singida pamoja na wa Dar es Salaam huku wanayenisaidia. Na pia kwa muda mwingine unaweza kukuta sijiwezi, nataka kwenda sehemu, wananibeba, wananipeleka, hamna hata siku moja waliowahi kuninyanyapaa. Kwa hiyo nahitaji sana msaada, na wote wananisikia waendelee kunisaidia na waendelee kutoa msaada sana kwangu. Pia mimi wazazi wangu ni watu vikongwe. Kwa hiyo mimi nahitaji kwamba msaada wa Tanzania wanisaidie. Pia elimu yangu nimeishia darasa la 7. Kwa yoyote yule ambaye atajitokeza kwa ajili ya kuniendeleza, nitashukuru kwa ajili ya kuyasaidia maisha yangu.
Ulipata matatizo kipindi gani? Ulikuwa umeshamaliza darasa la 7 au baada ya kumaliza darasa 7 ulianza elimu yako ya sekondari, ama matatizo yalikuja kipindi gani?
Matatizo nimepata 2017. Nilikuwa nipo nyumbani tu, nilikuwa sipo shule na shule nilikuwa nimeshamaliza. Kwa hiyo nilikuwepo ni mtu wa nyumbani tu kuangalia wazazi wangu. Ndio.
Ni msaada gani wa hasa kwa upande wa elimu, tukiachana tu na matibabu ambayo umejaribu kuzungumza na Watanzania wanatamani sana wakati mwingine kusaidia watu wenye matatizo kama ya kwako, tuzungumzie kwenye upande wa msaada wa elimu hasa. Elimu labda kwa upande huo, uhitaji msaada zaidi kwenye upande wa elimu?
Na Pia msaada wa elimu nahitaji sana, lakini wazazi wangu wanahitaji kwamba kuangaliwa, na mimi ndo mtoto ambaye pekee ambaye walikuwa wananiangalia niwasaidie wazazi wangu katika maisha, na pia ilikuwa ni tegemeo lao la kuwasaidia wazazi wangu. Kwa nahitaji kwamba nikisaidiwa kwamba nikipona na pia kijitokeza mtu wa kunisomesha nitasoma tu, na pia kuiangalia familia yangu.
Una umri gani sasa?
Ombi ninaloliomba kwamba yoyote atakayejitokeza.
Nazungumzia umri, una umri gani sasa?
Umri na miaka 26 sasa hivi.
Bado mdogo sana.
Bado mdogo sana, kwa hiyo nahitaji sana kusoma, kujifunza mengi.
Leo naibu waziri wa walemavu amejaribu labda kutoa msaada wake kwa namna moja ama nyingine. Mheshimiwa Stella Ikupa ambaye kwa namna moja ama nyingine nimeona hapa amekusaidia kukulipia kodi ikiwa ni miezi 8, sina shaka. Unajisikiaje leo Mheshimiwa naibu waziri kwa hatua hii kubwa ambayo pia ameweza kukusaidia?
Kwa jumla nashukuru sana na furaha kubwa sana niliyokuwa nayo, maana nilikuwa sina hela ya kodi. Alikuwa mwenye nyumba kila siku ananitolea maneno machafu, ananiambia kwamba ananifukuza. Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa nakosa namna, nilikuwa nakosa cha kufanya. Kwa hiyo nashukuru sana kwa naibu waziri aliyonisaidia. Namshukuru sana, pia namuombea Mungu sana aendelee kuwasaidia watu wasiojiweza, hata wanaojiweza wanahitaji.